Karibu tena katika Movie Recap, na kama bado hujatazama sehemu ya 8 basi hakikisha unagusa kile pop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako, na kama bado hujagusa alama ya kusubscribe basi unaweza kufanya hivyo mapema ili tuweze kwenda sawa. Bibi Jui tayari kweli mzima ashaujua, moja kwa moja alinyoosha mpaka bidada Yunjin, na hapa alianza kumueleza kwamba alikuja tu kumpatia mwamba siku ya birthday yake ya kuzaliwa. Bidada Jui baada ya kutoka katika eneo hili la kifahari moja kwa moja alitimba katika mitaa, na huko aliweza kukutana na Lee wa kweli kabisa. Basi alimuomba aongee kidogo na alimuomba atoke kidogo nje ya mji. Hapa wakaelekea katika maeneo fulani hivi ya bahari beach huku. Leo bidada Yunjin moja kwa moja akawa anamuuliza huyu mama wa kambo akimwambia kwamba hivi mama yake na mwamba Taiwan alikuwepo wapi? Lakini mama wa kambo akasema kwamba mama yake na mwamba Taiwan alikuwaga ni mpumbavu sana na alikuwa ni mwenda wazimu kabisa, kwani alikuwa akitaka talaka kila wakati na mwisho wa siku akawa amepewa. Baada ya bibi Yunjin kuzipata zile taarifa, moja kwa moja akampigia mwamba Lee na ili aweze kumfahamisha wapi wanaweza kuanzia katika kuhakikisha kwamba mambo fulani wanakwenda kuyaweka wazi. Lakini mwamba hakutaka kabisa kupokea simu ya bidada, kwani alikuwa busy sana bidada Jui. Lakini bidada Jui ili kuweza kukamilisha utafiti wake kabisa na kuweza kudhibitisha kwamba mwamba ndio yeye kabisa yule alikuwa akimtegemea, basi kaanza kumuuliza maswali fulani fulani, mambo ambayo waliweza kuyafanya siku za hivi karibuni kwa pamoja wao. Lakini mwamba akawa anapotezea potezea hivi kwamba bibi asiweze kugundua kwamba yeye ni mwamba Lee wa kweli, bali bibi aendelee kufahamu kwamba yeye ni Taiwan. Lakini bibi alikuwa ameweza kuyasikia mazungumzo ambayo bibi Yunjin alikuwa akiwasiliana na mwamba Taiwan kipindi fulani hivi, na hapa akagundua kwamba jamaa ameweza kujirudi katika mwili huu na huyu ndiye Lee wa kweli kabisa. Mwisho wa siku, baada ya michezo mingi sana hapa katika maeneo ya fukwe, bidada akaamua kufunguka ukweli wake, akimueleza wazi kabisa mwamba kwa kumwambia kwamba mimi nafahamu kila kitu kwamba wewe ndio Lee wa kweli na ulikuwa umebadilisha kuwa mwamba Taiwan. Jamaa alipoyasikia hayo alikasirika sana na kumwambia bidada asimuite tena katika maeneo haya kuweza kufanya maongezi ya kijinga kama hayo, kwani ni uongo mtupu. Bidada aliendelea kubakia pale katika eneo la beach kutoka mchana mpaka ilipofika jioni. Jamaa aliamua kumfuata hapa na kumweleza ukweli na kumwambia kwamba niliamua kujibadilisha kuwa tajiri ili niweze kuisaidia familia yangu. Bidada akamkumbatia tu na kusema kwamba nilikumisi wewe Lee wa kweli kabisa katika maisha yangu. Upande wa pili, bibi Yunjin moja kwa moja anamfikiria sana yule mwamba Lee, akifikiria namna gani jamaa aliweza kuingia katika maisha ya kitajiri na sasa hivi amejirudi katika maisha ya kimaskini. Alafu kila anapomfikiria anahisi kabisa kwamba anampenda sana. Baada ya kutoka beach, nyakati za usiku alikuwa akirejea nyumbani, lakini kwa bahati mbaya sana bidada Yunjin aliweza kushuhudia kwa mbali sana wakiwa na kisi, kitu ambacho kilimtia sana wivu na kujisikia maumivu makali. Lakini mwisho wa siku akawa ameomba appointment kukutana na babake Mwamba Lee na akamwambia kwamba kuna mazungumzo ambayo anataka tuzungumze. Taiwan Original sasa anaenjoy maisha ya kitajiri katika jumba la kifahari kweli kweli, lakini kwa bahati mbaya sana ile weni yake ikawa imeanguka, na ilipokuwa ikitilika akakumbuka kuwa kuna mtu amekufa siku za hivi karibuni na hakuwa mwingine bali ni baba yake Joey. Sasa kwa nini alikumbuka picha ya tukio zima? Ni kwa nini? Je, alikuwa ni yeye amehusika katika mauaji haya? Ikabidi kukimbia na kumfuata yule mjomba wake ambaye ni bodyguard wake wa karibu sana na kutaka kuanza kumuuliza maswali, lakini hatukuonyeshwa nini ambacho alikuwa amekizungumza, bali baadaye tunaonyeshwa kwamba bidada Joey baada ya kugundua kwamba kuna kile kijiko cha miujiza akaanza kufikiria sana juu hicho kijiko. Akaamua kumpigia mwamba Lee na kumwambia kwamba anahitaji tukutane eneo fulani, na hapa alipokwenda kukutania ni pale ambapo yule bibi alikuwa anauzia vile vijiko. Bidada ndipo alipomwitia mwamba Lee. Sasa sijui kuna maongezi gani alitaka kumuuliza huyu jamaa. Mwamba anamuuliza mjomba wake kwamba nini ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu nilivyoweza kumwaga wine nimegundua kwamba kifo cha babake bibi Joey na kikumbuka kabisa. Sasa sielewi ilikuwaje kwaje. Lakini kwa bahati mbaya sana mjomba hakuweza kujibu kitu chochote kile, kwa maana ya yule bodyguard wake wa karibu. Moja kwa moja mwamba Taiwan ikabidi kukimbia mpaka katika ile nyumba alikuwa akiishi baba yake na bibi Joey. Lakini alipofika katika nyumba hii akaanza kuona mauzauza kana kwamba yule mzee alikuwa chini, naye akaanza kuweweseka ghafla. Japo katika kumbukumbu zake ni kama anaiona sura ya baba yake kabla ya huyu mzee kufariki, ni kama baba yake alikuwa anahusika katika tukio hili hivi. Bidada Jui sababu ya kumwitia mwamba katika maeneo haya akaanza kumueleza kwa kumwambia kwamba usije ukajibadili tena na kuwa mwamba Taiwan, bali unatakiwa kubakiwa Lee hivyo hivyo katika hali yako hiyo hiyo ya utajiri ama umaskini. Upande wa pili siri imefichuka. Kumbe babake na mwamba Taiwan pia naye ana chumba chake cha siri sana alichokuwa amehifadhi kijiko cha dhahabu. Hii inaonyesha kwamba hata yeye pia aliwahi kuiba hatima ya maisha ya mtu mwingine. Kumbukizi zinasema kwamba babake na mwamba Taiwan alikuwa na rafiki mwenye pesa sana. Rafiki huyu alimpenda sana na kumweka jirani sana familia yake, lakini siku moja mwamba akapata wivu wa kibiashara, na hapa moja kwa moja akamfuata yule bibi muuza vijiko na akamweleza kwamba anataka kijiko cha kubadili hatima. Siku hiyo mwamba akaenda kutumia kijiko hicho kula katika familia hii ya kitajiri, na baada ya kula tu akajikuta yeye ndo amekuwa yule mbaba mtajiri. Na kuanzia hapo mwamba akawa amechukua nafasi ya kuwa baba yake na mwamba Taiwan. Sasa kumbuka kwamba baba yake na Taiwan alishabadilishiwa hatima, kwa hiyo Taiwan alibakiwa na mama yake tu. Kutokana na mabadiliko makubwa sana ya tabia ambayo mama yake na mwamba Taiwan aliweza kuyaona kwa huyu mwanaume mpya, basi moja kwa moja ikamlazimu kuomba talaka sana, na ndio maana mpaka leo hii mwamba Taiwan haishi na mama yake, bali mama yake aliombaga talaka na kuondoka katika nyumba hii. Mwamba alimuelewa kwa makini sana bidada kile alichokuwa amekizungumza. Hapa namzungumzia Mwamba Lee ambaye alikuwa ameitwa na bidada kuweza kuzungumza maneno fulani kule katika kando ambapo yule mwanamama muuza vijiko alikuwa akishinda. Moja kwa moja akawa amenyoosha mpaka kwenda kwa kina mwamba Taiwan original. Alipofika hapa akaanza kumueleza maneno fulani, lakini kabla hajaendelea kueleza yale ya moyoni mwake yote, mwisho wa siku baba yao akawa ameingia katika eneo hili. Upande wa pili tunaonyeshwa babake na Lee aliyekuwa ameitwa na bidada Yunjin ambaye alikuwa ameomba kuweza kuzungumza naye mazungumzo fulani, lakini alikuwa akifikiria sana na kuna vitu ambavyo vinamtatiza sana katika akili yake. Sijajua bidada Yunjin alikuwa amemweleza kitu gani. Asa mzee anakumbuka kwamba bibi Yunjin alikuwa amemkabidhi spuni fulani na kumwambia kwamba ukitumia kula katika hii spuni basi utaweza kugundua kumbukumbu ambazo zipo ndani ya akili yangu na kuelewa kile ambacho mwanao alikuwa akikifanya. Mzee bila hiana Yoyote akawa ametumia kile kijiko kula chakula mbele ya bidada Yunjin, na baada ya kula tu akaweza kuiona matukio yote ambayo mtoto wake Lee aliweza kuyafanya, ikiwemo na kubadilishana hatima na kuingia katika jumba la kitajiri, matukio yote yaliyopita. Hii kitu ilimuumiza sana baba yake na Mwamba Lee. Sababu ya Mwamba Lee kwenda katika ile nyumba ya Mwamba Taiwan ilikuwa ni kumuomba wabadilishane hatima, kwani kuna kitu fulani ambacho atakwenda kukitekeleza. Na kweli Mwamba alikuwa amekubali, na kweli hapa mambo yakawa yamebadilika kabisa. Mwamba akawa amebadilika kabisa hatima yake. Kwa hiyo yule Mwamba Lee sasa hivi amekuwa Taiwan na Taiwan amekuwa ni Lee. Sasa wakati mzee anazidi kuingia katika mjengo huu akitaka kuhakiki juu ya kile ambacho mwanae aliweza kukifanya, na ni kweli kabisa kama amekutana naye hapa nje. Mzee anajua kabisa kwamba huyu Taiwan ndio mwanae wa kweli kabisa, lakini jamaa anahisi kama babake bado hajajua. Akawa amemwalika na kumwambia kwamba samani, nahitaji maongezi na wewe. Jamaa akawa amekubali na kusema haina shida, tutakwenda kuongea. Lakini hapa tu akawa amejitokeza babake na Mwamba Taiwan wa kweli. Na Taiwan feki alipomweza kumuona tu huyu babake, moja kwa moja akawa amekatisha maongezi na kukataa kabisa ule mwaliko ambao mzee alikuwa amempatia, kisha akawa anaenda zake. Lakini akawa kujifikiria sana, ni kwa nini baba yangu original amekuja na kutaka kuongea na mimi, au kuna kitu ameanza kushtukia? Baada ya kumpisha yule mzee maskini, moja kwa moja akawa amepanda gari yao na hapa wanaelekea katika safari zao. Lakini wakati huu yule mzee Wang akawa anamwambia mwanae kumwambia kwamba nitakwenda kutambulisha kama mfanyabiashara mmoja mkubwa sana katika eneo hili la jiji. Pembezoni kidogo mwa mji, bidada Jui alikuwa ameambatana na yule mwamba anayefahamika kama Taiwan original kabisa. Sasa wakati anaendelea kupiga piga story, bidada akamwambia kwamba nimekuletea zawadi yako ya birthday, umenielewa Taiwan? Hasa mwamba alizania kwamba angeitwa kwa jina la Lee, lakini akashangaa anaitwa kwa jina la Taiwan. Ibidi kujitazama mara mbili mbili. Ina maana kile kijiko hakijaweza kunibadilisha kwa sababu siku za hivi karibuni nimebadilishana mwamba Lee hatima zetu. Upande wa pili, mwamba Lee original kabisa ambaye sasa hivi anafahamika kama Taiwan alimfuata bidada Eugene na kumwambia kwamba naamini kabisa kwamba siwezi kujipenda, siwezi kukupenda, siwezi kujilazimisha kukupenda, yani siwezi kufanya chochote kile kwa sababu nimegundua kwamba moyo wangu unampenda bidada Jui na siwezi kabisa kupenda wewe. Bidada alikasirika sana bibi ya Eugene. Baba yake na mwamba Lee baada ya kujua ukweli wote, siku ya leo alikuwa akicheza cheza na familia yake katika maeneo hivi ya mbuga, lakini wakati wanaendelea kucheza katika maeneo haya, yule mwamba Taiwan fake akawa amekuja katika maeneo haya. Ikabidi tu kujifanya kama vile Zuzu haelewi kitu chochote kile, akawa amempokea kama mwanae. Nyakati za usiku, baada ya kucheza sana katika maeneo haya ya mbuga, wakawa wanarudi nyumbani, lakini kwa bahati iliyo mbaya ama nzuri, wakaweza kukutana na yule mwanae ambaye wanampenda sana, ambaye anafahamika kama Lee. Lakini kwa sababu jamaa alijibadilisha na kuchagua maisha ya kitajiri, basi hata mzazi akawa anamkataa kabisa jamaa. Mzazi anajifanya hajui kitu chochote kile, akaendelea kumkumbatia huyu Lee fake na kisha akaingia naye katika nyumba. Wewe ulioona utajiri ni muhimu zaidi kuliko hata furaha ya familia yako, basi unaweza kuendelea kuishi katika amani yako. Basi hayo ndio maneno mzee alikuwa akijisemea ndani ya mtima wake. Dada Yunjin moja kwa moja alikuwa akijiandaa siku ya leo, na huku akijipiga makeup za kutosha akisema kwamba najiandaa kwa ajili ya ndoa yangu ya mimi pamoja na Mwamba Lee, akimaanisha kwamba Taiwan feki. Lakini kwa bahati mbaya sana bidada Jui alikuwa katika maeneo hayo, na hapa akawa anamdisi na kumwambia kwamba siwezi kamwe kumwacha Mwamba Lee. Na bidada Jui akaongezeka kusema kwamba nimejua kila kitu kinachoendelea katika familia hii, lakini bidada akamwambia kwamba haijalishi unajua au hujui, lakini sihitaji kabisa uendelee kukaa kando ya mwamba wangu Lee. Upande wa pili, baba yake na Mwamba Lee moja kwa moja leo akajitoa ufahamu na kwenda kumpigia Mwamba Taiwan ambaye ni yule Lee yake original, kisha akamwambia kwamba anahitaji kuonana na wewe siku ya leo. Jamaa hakukataa, akakubali kwa sababu anajua kabisa kwamba atakwenda kukutana na baba yake mzazi. Lakini baba mzazi wa Mwamba Lee akawa amemnunulia huyu Taiwan suti moja nzuri sana, kisha akamwambia kwamba nakupenda sana mwanangu, licha ya kwamba haya yote anayoyaongea ni ufeki tu, kwa sababu huyu si mwanaye na anajua kabisa. Lakini mwisho wa siku akaongea maneno fulani machache sana akiwa amemkumbatia, akamwambia kwamba nakushukuru kwa sababu umechagua kuyaishi maisha ya umaskini na umelizika nayo. Baadaye kidogo Mwamba Lee akawa amekutana na baba yake mzazi, lakini kabla hata ya kuanza kufanya maongezi, ghafla tu akawa amepokea simu na kisha Mwamba akawa anatoka katika eneo hilo, asijue ya kwamba katika nyumba hii yule mtoto wa mama wa kambo alikuwa kando kidogo akimfuatilia, kwani anahitaji kumuua huyu mtu ili aje kuchukua nafasi yake ya kulisi kampuni. Akapigwa na chupa katika uchogo wake. Ghafla tu mzee wake akawa amekuja katika eneo hilo ili aweze kumsaidia mwanaye, lakini kwa bahati mbaya baba yake na Mwamba Lee akawa amechomwa kisu, kisha akawa ameanguka chini, kitu ambacho kikamshangaza sana mwanaye Lee. Lakini wakati baba yake na Lee anaendelea kupambania maisha yake, ghafla tu akawa anaanza kupoteza nguvu nyingi sana mwilini. Akamuita mwanaye kwa jina lake kamili kabisa akisema mwanangu Lee. Hasa kitu hichi Mwamba Lee alipoweza kukisikia alishangaa sana na kugundua kwamba baba yake alikuwa akijua kwa muda mrefu kwamba yeye ni Lee, kitu ambacho kikabaki kinamshangaza sana jamaa. Akambeba baba yake mzazi na hapa akampeleka mpaka katika maeneo ya hospitalini. Huduma za madaktari zikiendelea kufanyika kila wakati, lakini juhudi zao zikagonga mwamba, kwani mzee aliyepoteza maisha. Familia nzima ilikuwa ikilia sana. Mwamba haamini kabisa kwamba amempoteza baba yake katika harakati za kubadilishana hatima. Lakini alipokuja yule Mwamba Taiwan alikuja kwa kulalamika sana, huku akiuliza ni nani aliyemuua baba yangu. Kufumba na kufumbua, kila kitu kikawa kimebadilika katika maisha. Mabadilishano ya hatima yamebadilishana na uhai wa mzee. Hapo tunafikia ukomo wa tamthilia yetu katika episode ya 9. Nikukaribishe tu katika episode ya 10, lakini nikukumbushe tu kwamba tunapomalizia katika episode ya 10 ikiwa ni finali, basi nikukumbushe wewe ambao unahitaji kutangaza biashara yako katika season mpya inayokwenda kujili mara baada ya hii, nikukumbushe tu kwamba unaweza ukanitafuta kupitia namba za simu hizo unazoweza kuziona chini ya skrini yako ili kuweza kuitangaza biashara yako, kwani unajua kuwa mteja wako anaitazama tamthilia hii. Tuende pamoja.